Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Lakini kazi yako kubwa wewe ni kuweza kubonyeza subscribe, lakini pia kuweza kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote ambazo zinaweza kujiri kila nyakati. Lakini maoni yako pia ni muhimu sana kwenye komenti, nami nitakuwa nasoma komenti yako moja kwa moja. Kama uliwahi kutuma komenti yoyote, basi usiache kuendelea kufuatilia story hii kwa sababu komenti yako nitakuwa naisoma moja kwa moja hapa. Lakini kubwa zaidi, endelea kuchukua tahadhari, endelea pia kujilinda dhidi ya ugonjwa wa corona. Lakini pia niwatakie wale Waislamu basi mfungo mwema kabisa uwe kwao. Lakini pia leo nina story ambazo nimeweza kukusogezea karibu zaidi zikihusisha timu ya Simba Sports Club, lakini kubwa zaidi ni jeuri ambayo imeanza kuonyeshwa na timu ya Simba Sports Club, lakini pia upanga ule ule ambao uliweza kuiteketeza ama uliweza kuiua Simba Sports Club, basi ndio huo huo umeweza kutumika pia kwa ajili ya kuweza kuwafyeka Young Africa. Lakini pia kuna Msudani ambaye amekuja na moto zaidi, ameshushwa Simba, lakini ameelezea namna ambavyo anakuja na mabadiliko makubwa ndani ya timu ya Simba Sports Club. Karibu niweze kukusogezea kwa ukaribu zaidi. Asante kwako wewe ambaye umekwisha kusubscribe. Naam, tuanze na hii habari ambayo inawahusisha Simba Sports Club, lakini pia na ile jeuri ambayo tayari wamekwisha kuionyesha. Ikumbukwe tu siku kadhaa zilizopita timu ya Young Africa iliweza kujigamba ama iliweza kutoa matamko kwa habari ya kwamba wakihitaji mchezaji yoyote wanaomhitaji basi ni rahisi kwao ama wana uwezo wa kumchukua, hali ambayo ilipelekea pia mpaka yakazungumzwa mengine makubwa zaidi yaliyokuwa yanamhusisha mchezaji wa timu ya Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Clatous Chama, jambo ambalo liliweza kufanya basi timu ya Simba Sports Club kuweza kutoa taarifa ama kuweza kuripoti TFF ili hatua ziweze kuchukuliwa. Sasa leo hii Simba Sports Club na wenyewe wamekuja na tamko ambalo kidogo limetetemesha ama kidogo limeweza kugusa hisia za wadau wengi, lakini pia imeweza kuamsha hisia za mashabiki wengi wa timu ya Simba Sports Club na kupongeza kwa upande mmoja kwamba tayari Simba Sports Club nao wameanza kuonyesha mambo yao. Lakini pia wakati hayo yote yakiwa yanajiri, basi ikumbukwe mkurugenzi mtendaji wa klabu hiyo tayari alishawahi kusema wao wanasubiri tu, watu wasubiri waone namna ambavyo watakuwa wanafanya, hivyo hawana haja ya kutoka mbele ama kutoka kwenye vyombo vya habari wakajitangaza, lakini mambo yatakwenda pale ambapo yatafika. Sasa mkurugenzi mtendaji wa timu hiyo ambayo ni Simba Sports Club, huyu si mwingine bali ni raia kutoka Afrika ya Kusini, hapa namzungumzia Senzo Mazingisa. Ametamba kuwa kwa wachezaji wa ndani hakuna yeyote watakayemtaka na kuweza kushindwa kumsajili. Lakini kumbuka pia kauli hiyo iliwahi kutumiwa na msemaji wa timu ya Yanga, hapa namzungumzia mtu mzima Nugaz, na leo hii kauli hiyo hiyo imeweza kutolewa tena ama imeweza kutumika tena na mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Simba Sports Club. Hivyo ikiwa ni siku chache tu tangu tetesi zienee za Yanga kufikia mwafaka mzuri na nahodha na beki wakati wa Coastal Union ya mkoa wa Tanga Bakari Mwamnyeto. Sasa Simba wamepata jeuri kutoka kwa mwekezaji wao bilionea Mohamed Dewji ama Mo, ambaye alifanikisha usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Msumbiji Luis Miquissone aliyekuwa anawaniwa na Yanga katika usajili wa dirisha dogo msimu huu. Ikumbuke kwamba Miquissone alikuwa anawaniwa na kikosi cha Young Africa, lakini Simba Sports Club chini ya bilionea Mo Dewji waliweza kuwapiku, wanasema hivyo, ama kuwasongolea na kuweza kumchukua kiungo huyo hatari ambaye kwa sasa anasifika zaidi, na ikumbukwe tu yuko nyumbani kwao, lakini bado ni mchezaji halali wa timu ya Simba Sports Club. Senzo amesema kuwa wana uwezo wa kumsajili mchezaji yeyote watakayemhitaji katika kuelekea msimu ujao wakitumia dau lolote la usajili kwa mchezaji wanayemtaka. Ikumbukwe kauli hiyo pia niliwahi kusema kwamba ilishawahi kuzungumzwa, lakini na wenyewe wameirejea tena kwamba hawawezi kushindwa kwa dau lolote, wanaweza kumsajili yeyote ambaye basi wao wanaweza kumuhitaji. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, Senzo aliweza kusema kuwa wao wamefanya usajili wao kwa kufuata ripoti ya kocha wao raia wa Ubelgiji, hapa namzungumzia Belgiji Sven Vandenbroeck, atakayeitoa Kwa uongozi inayotekeleza mapendekezo ya usajili ama itakayoelezea kwa kina ni wa usajili gani ambao yeye kocha mwenyewe anatamani kuweza kuuona. Lakini Senzo amesema kuwa wana uwezo wa kumsajili mchezaji yeyote, na hapa namnukuu, anasema tumeanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu kwa kuhakikisha wale wote waliopendekezwa na kocha wanabakia. Tayari nimekutana na kocha kujadiliana baadhi ya masuala mbalimbali ya timu ikiwemo la usajili ambalo kwa sasa bado hatujalianza rasmi, tukisubiri ligi ikimalizika ndiyo tuanze rasmi. Hivi sasa nguvu na akili zetu tumeziwekeza kwenye ubingwa wetu wa ligi msimu huu kwa kuhakikisha tunashinda michezo yote iliyobakia ili tuchukue ubingwa huo, aliweza kueleza Senzo namna hiyo. Lakini ikumbukwe kwa sasa ligi zimeweza kusimama ili kuweza kupisha janga ama ugonjwa ambao unaitesa dunia kwa sasa. Huu si mwingine bali ni corona. Hivyo wanaeleza kwamba ligi itakaporejea basi na usajili utakapofunguliwa basi wataweza kuonyesha kile ambacho timu ya Simba Sports Club ilisema haikiweki hadharani mpaka muda utakapofika. Niko na habari nyingine ambayo inamhusisha Msudani ama raia wa Sudani. Hapa simzungumzii mwingine bali namzungumzia Sharaf Shiboub ambaye ni raia wa Sudani. Ameweza kusema kuwa kabla ya ligi kuu bara kuweza kusimama kutokana na janga la corona, alikuwa hafurahishwi na kiwango chake uwanjani, jambo ambalo lilimfanya akose nafasi katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo kinachofundishwa na Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Lakini Shiboub amedai kuwa hali hiyo ilikuwa ikimkosesha amani klabuni hapo na kujikuta akitumia muda mwingi kuweza kutafakari nini cha kufanya zaidi. Kiungo huyo ambaye kwa sasa yupo kwao nchini Sudani akiendelea kujifua amesema hivi namnukuu, anasema nipo nyumbani kutokana na janga hili la corona na sijui litaisha lini, ila nitarudi Tanzania kujiunga na timu yangu. Pamoja na hali hiyo bado ninajifua sana huku ili niweze kuwa fiti na nitakaporudi Simba nipate nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza kama ilivyokuwa zamani. Kusema kweli hakuna jambo linaloniumiza kama kutokucheza. Kwa hiyo napambana huku kwa kufanya mazoezi ya nguvu ili niweze kuwa fiti na kocha atakaponiona basi asiwe na shaka tena na mimi. Ikumbuka kwamba Shiboub amekuwa akisugua benchi mara kadhaa na hajakubalika vyema na kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Hivyo ameweza kusema kwamba kwa sasa anachokifanya yeye ni kuweza kufanya mazoezi kwa bidii ili atakaporejea basi uwezo wake uweze kuonekana zaidi uwanjani. Na ikumbukwe kocha Sven Vandenbroeck aliwahi kusema kwamba kwa mchezaji yoyote ambaye anahitaji kupata namba katika kikosi cha kwanza basi sharti aweze kuonyesha jitihada katika mazoezi. Lakini pia ikumbukwe hivi karibuni kocha aliweza kutoa kauli iliyosema kwamba kwa mchezaji yeyote ambaye anajisikia kuondoka katika kikosi cha Simba kwa sababu ya kukosa nafasi, basi milango iko wazi aweze kwenda mahali ambako anahisi anaweza kupata nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza.